Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'du. Wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, bila mashaka tuko hadhir kwa wakati mwingine tena, tunasema bado tuko katika jiji hili la Dar es Salaam na hapa tukiwa katika viwanja vya manasiki haji wal umra, nikiwa na fadhilatu Sheikh Al-Habibi murabi wetu dai Sheikh Othman Khamisi, mmoja katika madai wakubwa hapa nchini Tanzania, na hapa akiwa katika viwanja hivi vya Mikocheni B katika taasisi hii ya manasiki haji wal umra, ikiwa Babu Salaam Online TV imemnasa kwa namna yake. Alhabibi, karibu sana Babu Salaam Online TV.
Alhamdulillah, nashukuru na mnajua
Wakati mwingine tena tumekutana na hasa kuvuna lulu ambazo mara nyingi unazitema na watu wanaofaidika nazo, na nasaha ambazo unazozitoa watu wanaelimika nazo na kubadilika katika yale ambayo unayokataza.
sihaba. Alhamdulillah.
Tumeona athari nyingi sana pale unapokuwa unazungumza, mwitikio wa usikizaji ingawa huwaoni, lakini mwitikio ni mkubwa ambazo wanazoona darasa zako. Leo tuko na Babu Salaam Online TV.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi wa kafa alladhi yura'i hawaij al-ibadi biduni al-jafa walladhi idha wa'ada wafa wa idha aw'ada afa wa sallallahu wa sallama wa baraka ala an-nabiy al-mustafa sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ash-shurafa wa ba'd. Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu wote mnaponitazama na kunisikiliza ndani ya nchi na nje ya nchi, na kuamkieni kwa maamkizi yaliyobarikiwa, maamkizi tuloletewa na Mwenyezi Mungu tukashushiwa na kufundishwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, maamkizi ambayo ndani yake kuna dua na kheri na baraka.
Sallallahu alayhi wa alihi.
Nyote na kuambieni assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ni muhimu kujua, kwa hakika kabisa ni muhimu, lazima kujua kwamba ulimwengu wa sasa umekosa udhu na umekosa nguo. Dunia tunaoishi nayo sasa iko bila nguo, kwa maana iko uchi na wala haina tahara tena.
Subhanallah.
Ulimwengu ukishafika hapo, imembidi kila mwanadamu kwa ujumla, lakini Muislamu kwa umaalum hasa, kuchukua tahadhari za hali ya juu ili asiishi kwenye hii dunia akiwa kakasirikiwa na mwenye dunia yake, na mwisho akakutane naye akiwa kakasirikiwa.
Subhanallah.
Mahala tunapoishi si tahara tena, na mahala tunapoishi hapana nguo tena. Tahadhari inahitajika sasa hivi kuliko wakati mwingine wowote. Anaweza kuwa Muislamu mwenzangu hajanielewa hasa nimekusudia nini. Nini nguo ya dunia na nini tahara ya dunia hii? Nguo ya dunia ni heshima, al-ihtiramu wal-ihtisham baina al-mujtama, ni heshima. Na heshima, ili kunielewa, maana yake ni maadili mema, al-akhlaqu tayyiba, ni dunia kupambwa na maadili mema kabisa kabisa. Hiyo ndiyo nguo ya dunia.
Mashaallah.
Hivi sasa tumefika mahala ambapo ni tabu sana kumuona mtu anayewaheshimu wanaotakiwa kuheshimiwa na anayewahurumia wanaotakiwa kuhurumiwa. Wale wenye haki ya kuhurumiwa tulipofika sasa hawahurumiwi, na walio na haki ya kuheshimiwa tulipofika sasa hawaheshimiwi tena.
Subhanallah.
Nani amesema hayo maneno? Hayo maneno kayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Anasema, man lam yarham saghirana wa lam yuwakkir kabirana falaysa minna, mtu yoyote ambaye hawahurumii wadogo wetu, wale wadogo hawapi huruma na wala haheshimu wakubwa wetu, huyo si katika sisi, si miongoni mwetu sisi.
Allah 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 Allah. Allahu akbar.
Leo watu wakubwa hawahurumii wadogo, bali na wale wadogo hawawaheshimu wakubwa. Na hiyo ndiyo nguo ya dunia. Nguo ya dunia ni kupambwa na heshima. Nguo ya dunia ni kupambwa na maadili mazuri.
Allah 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 Allah.
Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ametuambia, ad-dinu al-khuluq, dini ni tabia njema, dini ni maadili na dini ni ustaarabu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndugu yangu unayenitazama sasa, utakubaliana na mimi, wakati wa nyuma huo wa zamani, tena zamani niliyobahatika kuiwahi mimi, kwa sababu zamani yangu mimi kwa wengine ndiyo kama jana tu, kwa sababu ya umri wao.
Lakini zamani nilojaliwa kuipata mimi, mtoto mmoja katika jamii hakuwa mtoto wa nyumba moja, alikuwa ni mtoto wa jamii nzima. Tujalie hapa kwenye markaz Manasik, hapa kituo cha Manasik, Mungu akinawirishe, iwe ndiyo nyumba wanaishi watu.
Amen.
Mtoto alozaliwa nyumba hii hawezi kuwa wa nyumba hii tu, alikuwa ni mtoto wa jamii nzima. Huko nje akitoka, kila mtu mzima akimuona huyo mtoto anakiri kuwa ni mwanawe. Kwa hiyo kama kuna mwongozo wa kumpa atampa, kama kuna makatazo atamkataza, kama kuna maonyo atamuonya. Tumeshuhudia sisi watu wazima barabarani wakiwapa adhabu watoto ambao wala hawakuwazaa. Akimuona mtoto kakosa adabu, kakosa malezi mazuri, anatukana watu, anaharibikia heshima yake, mzee barabarani hata hamjui ni mtoto wa nani, alikuwa anaweza kuchukua bakora na akamwadhibu mtoto kama yule, na anatakiwa awe kimya, asende nyumbani kuhadithia kwamba nimekutana na mzee pahala kaniadhibu. Ataadhibiwa mara ya pili na wale wazee wake kwa namna ya kwamba wamefurahi na alichokifanya yule mzee mwenzao. Leo baada ya dunia kukosa nguo, hebu jaribu muone mtoto barabarani wa watu anatukana, anakosa heshima, jaribu kumwadhibu, halafu uone namna ambavyo siku hiyo utakwenda kuziona kuta za gereza zikoje. Imekuwa mtoto ni wa nyumba moja tu, wengine wote hawamhusu. Na hapa ndio pahali ambapo maadili na heshima ilivyoporomoka.
Subhanallah, subhanallah.
Tumeshuhudia miaka hiyo bado dunia nguo ingalipo, watoto mahala wakikusanyika wakawa wanacheza wanafurahi, akipita mtu mzima, wala sishani iwe wanamjua hata kama hawamjui, akipita mtu mzima mahala ambapo pana watoto wanacheza, basi yule mtu mzima ikiwa ana mzigo wake kabeba, atapatikana mtoto pale, atampokea yule mtu mzima mzigo wake, na wallahi atampeleka mpaka kwake. Labda yule mzee amwambie yule kijana, basi baba rudi nyumbani. Ikiwa hakumwambia, wallahi atafika naye nyumbani, na hawamjui. Leo ni kijana gani mahala gani anapokea mzigo wa mtu mzima? Leo ni kijana gani akimwona mtu mzima atamsindikiza na mbebe mzigo wake? Dunia imekosa nguo sasa hivi. Heshima, kumtafuta mtu mwenye heshima inayotakiwa na Mungu imekuwa nadir, bal andaru min alkibrit alahmar.
Subhanallah.
Yani bora uambiwe utafute maji ya bahari yaliko, utakwenda baharini utayakuta, kuliko kutafuta kijana mwenye heshima anayeheshimu watu.
Subhanallah.
Na palipoharibika zaidi, ule ukosefu wa heshima, nidhamu na adabu, imekuwa sio vijana tu sasa, kuna wakati mpaka watu wazima na wao wamepoteza heshima yao na heshima za wenzao. Ndiyo maana kusema dunia sasa iko uchi, haina nguo.
Bwana, ndugu zangu wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, tumemsikiliza shekhe hapa ambako ametukumbusha. Huu ni ujumbe maridadi sana ambao shekhe, kwa kweli hizi zama tulizonazo, kwa kweli tumeingia kwenye haya majanga ambayo umeyazungumza, kulicha kuwa ni kijana, hata mtu aliyofika rika, manake ameingia katika hiyo system ambayo umeizungumzia. Leo tumeona katika kipande ambako leo unaweza kutueleza kidogo, tumeona hii nidhamu hata kwenye masomo imekuwa kwamba maadili hayapo. Na leo umekuwa ni wataalamu wamekuwa ni wajuzi wamekuwa ni wafinyu kuliko wale ambao hawajui. Wewe unalizungumziaje Sheikh?
Ni pale pale niliposema kama nguo ya dunia imeshavuka, haipo tena. Wana wa chuoni, Mwenyezi Mungu awahifadhi na kuwarehemu, waliombelea haki Mungu aweke vizuri karibu na Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Allahumma amin. Amin.
Zamani watu walisoma sana, lakini walisoma wakachukua zile elimu walizozisoma kama mtaji wa kuimarisha imani zao na kupata radhi za Mola wao.
Allah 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 Allah.
Ilikuwa hadafu ya elimu yao ni hiyo. Taalamu litakuna kalimatullahi hiya al-ulya.
Allah.
Walisoma watu ili dini ya Mungu izidi kunyenyuka, na ndo maana ukaona elimu zao zilikuwa na baraka, baraka kubwa sana, yani ikawa dunia inang'ara kwa kuwepo wao. Siku hizi kiasi kikubwa sana cha wasomaji tunasoma ili kutafuta dunia yetu tu basi. Utaona pana wasomi wengi kwenye hii dunia, lakini natija na ile haiba ya kwamba tuna wanachuoni wazuri sana inapotea, heshima inapotea, kwa sababu lengo letu sisi hasa sio kupata akhera.
Allah Akbar.
Lengo letu kubwa sio kupata imani na Uislamu kunyenyuka.
Mm. Mm.
Lengo la wasomi wa sasa, Mungu anisamehe aniongoze mimi na wao, lengo letu limekuwa ni hilo.
Allah.
Wengi katika wasomi utawaona wanagombania vitu viwili tu. Cha kwanza ni utafutaji wa pesa na cha pili ni kupata umaarufu mkubwa.
Mm. Subhanallah.
Kwa hiyo kila mwanachuoni unamuona pengine anapambana, lengo lake awe maarufu mkubwa au apate pesa nyingi kuliko mashekhe wenzie au kuliko kila mtu.
Mm. Mm.
Si vibaya wala si haramu mwanachuoni kuwa na pesa, si vibaya wala si haramu.
Mm.
Si vibaya mwanachuoni kutangaa na kujulikana sana, si haramu. Lakini kulifanya hilo kuwa ndio lengo kubwa la elimu, huo ni mtihani mkubwa sana.
Mm. Subhanallah.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, man taallama ilman mimma yubtagha bihi wajhu Allah la yataallamuhu illa liyusiba aradan min ad-dunya lan yajida arfa aljannati yawma alqiyama.
Sallallahu alaihi wa alihi. Mm. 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 Mm.
Mtu yoyote atakayejifunza elimu akasoma miongoni mwa elimu ambazo zinatumiwa kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu, lakini yeye akasoma ili apate manufaa na mapato ya hii dunia, lengo lake yeye ni hilo, mwanachuoni huyo hatopata hata harufu ya pepo siku ya Kiyama.
Mm. Mm. Jalla jalaluhu. Mm. Subhanallah, Allah akbar.
Sikwambii kwenda kuingia, harufu ya pepo hatoisikia. Wa arfa aljannati yani yujadu masirata 500 am, harufu ya peponi inasikiwa harufu yake mwendo wa miaka 500, yani umbali anaosafiri mtu miaka 500, baina yake na pepo kuna umbali huo, harufu ya pepo anaisikia.
Mm. Allahu akbar, Allah.
Msomi alosoma, laisa litakuna kalimatullahi hiya al-ulya bal innama ta'allama liyanala hutama dunya lan yajida arfa aljannati yawma alqiyama.
Mm. Subhanallah, Allah akbar.
Msomi huyo hatopata hata harufu ya pepo siku ya Kiyama.
Allahu akbar.
Sasa ikiwa Mungu kamkasirikia, hatomtia peponi wala harufu ya pepo hatoipata, maana yake mtu huyo hii dunia hii wala hatosaidia watu kumjua Mungu, hatosaidia jamii kutengenea, hatosaidia kwa sababu ye kashatolewa kwenye orodha ya watu wa Mungu, kashaingizwa kwenye orodha ya watu wa dunia na shetani.
Mm. Mm. Mm.
Tatizo la sasa liko hapo. Kila kitu kinatumika kutafuta dunia na hasa pesa na umaarufu, na wala sio kutaka dini ya Mungu iende mbele.
Naam.
Asilimia kubwa ni hiyo.
Naam, wapenzi watazamaji wa Babu Salaam Online TV, mambo yanakwenda vizuri na niweze kufikia tamati sasa katika kuhitimisha mambo ambayo ameyazungumza shekhe bwana, katika kitu ambacho leo tumekutana nacho na hasa kutoka katika kinywa cha mwamba huyu fadhilatu Shekhe Sheikh Othman Khamisi, ni kwamba dunia haina nguo. Kwa sasa dunia haina nguo. Shekhe, tuweze kumalizia kipindi chetu hichi ambako umetuzungumzia darasa muhimu, darasa ni pana kwa wale ambao watakaweza kutafakari kwamba haya unayozungumza ndio ambayo unaendelea sasa, kwamba watu wameacha kutafuta radhi ya Mola, wametafuta ulimwengu. Sasa nini kifanyike Alhabib?
Ni kurudi kwenye nafasi yetu.
Mm.
Sisi Waislamu tuna nafasi ambapo Mola ametuweka, tuna nafasi yetu hasa.
Mm.
Nafasi yetu ni kuwa washindi kwenye hii dunia.
Mm.
Waislamu na watu wenye imani hawawezi kuzidiwa nguvu na kushindwa na wasiokuwa wao. Mola anasema subhanahu wa ta'ala, walan yaj'ala Allahu lilkafirina 'ala almu'minina sabila, Mwenyezi Mungu hajaweka njia kuwawekea makafiri ya kuwashinda watu walio na imani.
Jalla jalalu. Mm.
Walio na imani nafasi yao ni ushindi. Mola anasema wala tahinu wala tahzanu wa antumul a'launa in kuntum mu'minin, msiregee, msiingie uvivu wala msinyongee, nyinyi Waislamu ndio washindi ikiwa kama kweli mmeamini.
Mm. Allahu akbar.
Mwenye imani hazidiwi nguvu na kafiri popote duniani.
Mm.
Qur'ani imesema tena, Muhammadur Rasulullah walladhina amanu ashiddau 'alal kuffari, ashiddau 'alal kuffari ruhamau bainahum.
Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam na walioamini pamoja naye, wao wana nguvu kubwa sana juu ya makafiri. Sasa nafasi yetu sisi kama waumini alotupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, sisi nafasi yetu ni kuwa juu.
Mm.
Wa antumul a'launa, nyinyi ndio mko juu na washindi kuliko mtu yoyote mwingine. Hiyo nafasi tumeshaitupa, tumeitupa nafasi yetu maskini. Sasa wameichukua watu wengine, na aseme mtu sasa, sisi waumini tuko juu kwa lipi?
Mm.
Tumeshinda nini kwenye hii dunia zama hizi?
Kila kitu wametupita wasiokuwa sisi.
Mm.
Unafahamu? Nguvu za uchumi Waislamu ndio wako chini kuliko mtu yeyote. Unafahamu? Nguvu za kielimu na kuendesha hii dunia, nguvu za uongozi na utawala zimeshikwa na wasiokuwa Waislamu, baada ya Waislamu wenyewe kutoka kwenye nafasi aliyoweka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, laqad taraktukum ala almahajjati albayda lailuha kanahariha la yazighu anha illa haliku.
Mm.
Anasema nimekuacheni ala almahajjati albayda, kwenye nuru, kwenye uwanja mweupe, nimekuacheni kwenye kiwanja cheupe sana. Hapo kiwanjani aliporoja Mtume, usiku wake ni kama mchana. Yani pana nuru, ukiwa usiku giza ni kama mchana saa 7.
Mm.
Tumeachwa hapo sisi. Sisi si watu wa kizani. Tulipokimbia kwenye nafasi yetu, Waislamu, al-akhi Fadhil unaonisikiliza, Waislamu hivi sasa wangapi hawaswali kabisa? Waislamu wangapi mitaani wanakwenda uchi dada zetu hivi hivi? Muislamu haendi hivyo. Waislamu wangapi wanafanya miamala ya riba? Waislamu wangapi hawana heshima kwa wazee wao, hawana heshima mpaka kwa baba na mama zao?
Mm.
Waislamu wangapi kadha. Yani hamna kumtafuta kafiri. Sisi Waislamu wenyewe turudi kwenye nafasi yetu.
Mm.
Nafasi gani? Kuheshimiana na kuheshimu wengine, kupendana na kupenda wengine, kusaidiana na kuwasaidia wengine, kuhurumiana na kuhurumia wengine.
Mm. Mm.
Tukirudi nafasi hiyo, hakuna kafiri aliye juu yetu.
Mm.
Sisi ndo wenye dunia yetu na sisi ndo wenye akhera yetu. Sisi tunasubiri kupata sehemu zote mbili, tupate duniani na tunapata akhera.
Mm. Allahu Akbar. Akhira.
Na Mola kashatutayarishia. Tatizo tumetoka tulipoachwa, turudi tulipoachwa, tutapata tulioahidiwa.
Mm. Allahu Akbar.
Allahu a'lam.
Mm. Bwana, niweze kufikia tamati baada ya kuwa tumepata mambo mazuri hapa katika kinywa hichi cha mwamba huyu Fadhilatu Shekhe. Na Shekhe, tukushukuru sana kwa kazi ambayo umeifanya, na hasa huu ujumbe ambao umeweka katika meza, na hasa katika chombo hichi cha Babu Salaam Online TV.
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah,
Wengi wamestafidi na wengi wataendelea kustafidi kwamba mtu anapotaka kuwa karibu na Mola na kuitambua tafsiri uliyozungumza kwamba dunia haina nguo, maanake ni mtu pale alipo sasa ajikague kwamba niko katika ngazi gani, Ndipo alipoachwa.
alhamdulillah, alhamdulillah. Ndio alipoachwa.
Allahu Akbar. Kama amesoma elimu ndio alosomeshwa staili hiyo. Kama umesomeshwa na umelelewa na wazee ndivyo walivyokuacha hivyo.
Ulivyotakiwa ufanye.
Aiwa, mambo kama haya. Bwana, wewe kufikia tamati, ulikuwa nami ndugu yako Ustadh Ramadhan bin Juma bin Hussein wa Babu Salaam Online TV. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wa ila liqa.